لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Kwanza kusoma ukurasa 15. ومشايخهم يسمون بالمكارم، na masheikh zao wanaitwa almakarim, walaisu bimakarima, na wala si wenye utukufu. Na hawa ambao wanajiita almakarima yantasibuna ila almadhhab albatini, wanajinasibu kwa madhhab ya albatinia ambao wanaitakidi kwamba nusus za kisheria zina dhahiri na zina maana iliyokusudiwa ya ndani albatin, kama tulivyotoa mfano wa idhbahu bakara, wakasema kwamba bakara na Aisha. Almulhid ni madhehebu mulhid, pingaji. Almuhaddi lillahi wa lirasuli ni madhhab ambayo inampiga vita Allah tabaraka wa taala wa lirasulihi, na inampiga vita mtume wake sallallahu alaihi wasallam wa lilislam, bali ni madhehebu ambayo inaupiga vita Uislamu. Faqad qatala aslafuhum alhajija, waliowatangulia kwenye madhehebu hii waliwaua mahujaji bibaiti llahi alharam, waliwaua mahujaji katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala tukufu, kwenye Alkaaba almusharrafa. Walivamia Alkaaba wakitokea Bahrain katika kipindi cha hija, na waliua watu 30,000 miongoni mwa watu wa Makka wakazi pamoja na mahujaji. Waliwaua watu 30,000 wakazi wa Makka pamoja na mahujaji. Wasabau an-nisaa, na waliwateka wanawake, wadharari, kadhalika waliwateka watoto. Kadhalika wakhalau baba al-Kaaba, ule mlango wa al-Kaaba waliung'oa. Kadhalika walichukua shuka ile ambayo hufunikiwa al-Kaaba, astar al-Kaaba, zile shuka ambazo hufunikiwa al-Kaaba walizichukua. Waqtalau al-hajar al-aswad min makanihi, na wakaling'oa jiwe jeusi kulitoa kwenye sehemu yake. Wahtamaluhu ila biladihim, na wakalichukua wakaondoka nalo kwenda kwenye miji yao. Na walifanya mambo kadha wa kadha katika uporaji na unyang'anyi katika mji wa Makka. Wakarudi Bahrain wakiwa wamechukua jiwe jeusi. Walikaa nalo jiwe jeusi miaka 22 haliko kwenye Kaaba, kisha wakalirejesha jiwe hilo katika Al-Kaaba Al-Musharrafa baada ya kukaa nalo miaka 22 wakizunguka nalo, wamekwenda nalo mpaka Iraq, wamezunguka nalo huko mpaka Iraq, na waliliweka kwenye Kaaba yao.
Walitengeneza Kaaba yao feki, wakawaambia watu hakuna haja kwenda Makka, mambo yote ibada ya haji mtayafanyia hapa katika mji wa sasa hivi unaitwa Najran, mji wa Najran ambao upo katika upande wa kusini magharibi mwa mji wa Makka, kusini magharibi mwa mji wa Makka, jirani na mipaka ya Yemen, jirani na Yemen upande wa janub gharbi, kusini magharibi, kusini magharibi mwa mji wa Makka. Hawa wanaitwa al-Makarima, wanaitwa al-Qaramita. Al-Qaramita Ahlus-Sunna wal Jamaa hawa wanajiita al-Makarima ambao ni al-Qaramita, jinsi wanavyoitakidi wanasema ni harakatun batiniya haddama, ni kikosi hasi ambacho kimeficha ukafiri, haddama, kadhalika kinachovunja kabisa Uislamu na misingi yake. Kinajinasibu kikundi hiki kwa bwana mmoja akiitwa Hamdan ibn al-Ash'ar, lakabu yake wanamuita Qurmut, al-Qurmut, Qurmuti. Anaitwa Qurmut kwa jina hili Qurmut, Q R M T, Qurmut, kwa sababu ya ufupi wa kimo chake na miguu yake, liqisari qamatihi wa saqaihi. Ametokea Arabustan fi al-Ahwaz, kisha akahama akaelekea katika mji wa Kufa kule Iraq. Kikosi hiki na kikundi hiki cha batil kina asis mambo yao katika hali ya usiri, usiri wa jeshi, wana usiri wa jeshi. Dhahiri yake kilikuwa kikitangaza kwamba wao ni wapenzi wa Ahlul Bait na wanajinasibu kwa imamu wanaomuita Muhammad ibn Ismail ibn Jaafar as-Sadiq, au Ismailia, wanajinasibu kwa Muhammad ibn Ismail mtoto wa Jaafar as-Sadiq, katika wale maimamu ambao mashia wanawazingatia kuwa ni maimamu wao. Kwa hiyo hawa wametofautiana, ni kundi ambalo kwamba limejibegua kutoka katika Ushia al-Fatimia walizozana baada ya kufa kwa Jaafar, nani akamata madaraka? Hawa wakamtanguliza Ismaili na wale wakamtanguliza Musa, wakakhtalifiana. Asli yao sio Waarabu, lakini walipata kundi katika baadhi ya makabila ya Kiarabu wakawaunga mkono, kama vile makabila ya Banu Qais, makabila ya Banu Kilab, kadhalika Banu Ghubba, Banu Al-Kharif, Banu Aqil, Banu Asad, Banu Hilal na wengineo katika al-Kabail ambao waliwaunga mkono hawa watu. Athari zao ambazo mpaka leo hii zipo ni Ainu al-Kuaiba, Ainu al-Kuaiba, chemchemu ya Kaaba. Ni chemchemu kubwa, wanasema ahlul ilm, ambayo ilikuwa ikinyesheleza chemchemu hiyo ghabatu nakhil, mitende iliyokuwa karibu na sehemu hiyo, wanatumia maji yake kumwagilia kwenye mitende yao, kadhalika mitende iliyokuwa mbali. Ama kwa leo hii chemchemu hiyo imekauka. Taqa'u gharba madinati al-Qatif, chemchemu hiyo iko upande wa magharibi wa mji wa Al-Qatif uliopo mamlaka al-Arabia as-Saudia. Na sehemu hii ndiyo sehemu waliojenga Kaaba yao, wakaliweka jiwe jeusi baada ya kuliiba kutoka katika mji wa Makka al-Mukarrama.
Hawa ndio al-Makarima al-Ismailiya al-Qaramita. Tumeelewana? Waliliiba jiwe mwaka 317 Hijiria, mwaka 317 Hijiria walilirejesha. Na kabla ya kulirejesha, mfalme wa Turki aliwaambia, nitakupeni kiasi kadhaa katika pesa, mulirejeshe hili jiwe pale mlipolichukua. Wakasema hatutaki, hili limetolewa jiwe hili kwa amri ya viongozi wetu na litarejeshwa kwa amri ya viongozi wetu, hatutaki pesa, hatutaki kazi. Walifanya makubwa sana walipoingia katika mji wa Makka. Baadhi ya walimu wanasema ufisadi waliofanya, waliwaua idadi hii ambayo tumeitaja ya watu. Kisima cha Zamzam kile walikifunika kwa mizoga ya watu waliowaua, mpaka kisima cha Zamzam kikawa tena maji hayatoki, kwa sababu ya watu wengi waliowaua wakawatumbukiza humo. Haya wameyafanya mpaka ahlulilmu wanapowazungumza hawa. Mfalme wa Bahrain akiitwa Abu Tahir, Abu Tahir mtoto wa Abu Said Al-Hasan Al-Jannabi ambaye walipoingia katika mji wa Makka wakatoa kufuru zao za wazi, wakaja na bwana mmoja wakasema, huyu ndiye nabii wetu, bali huyu ndiye Mungu, msikilizeni anayosema. Katika aliyokuja nayo kwamba hakuna ubaya mtu kumwoa dada yake na atakayekataa auawe. Hakuna ubaya watu kufanyiana liwati, atakayekataa auawe. Na kwamba Muhammad na Musa na kina nani na wengineo hawa wote ni dajjalun, waongo wakubwa. Hawa ni kadhab, makadhabu hawa, waongo. Haya ni katika yale waliokuja nao, kisha wakatengeneza hiyo Kaaba yao iliyoko upande wa magharibi wa mji wa Qatif katika mamlaka ya Al-Arabiyya As-Saudiya. Hawa ndio Al-Makarim. Sheikh anasema rahimahullah ta'ala, waqtalau al-hajar al-aswad, na waling'oa jiwe jeusi wakalitoa sehemu yake, wakazunguka nalo miaka 22, wakitoka nalo huku wakaenda nalo huku, mwisho wakaja wakaliweka kwenye Kaaba yao feki, ambao mpaka leo athari ya hiyo Kaaba ipo, mpaka leo hii athari ya hiyo Kaaba ipo. Ni Kaaba iliyokaa katika hali ya mzunguko ya mduara, imevunjika vunjika baadhi ya sehemu zake, ina milango miwili. Mlango mmoja umefungwa kwa kupigwa mawe, yani umesilabiwa kwa mawe. Mlango mmoja ndio ambao kama umetumika, na zimeanguka baadhi ya kuta zake leo hii na jirani huko. Na hawa sio wa kwanza kujenga Al-Kaaba, walijenga pia wafalme wa wapi, wa Yemen na wengineo. Al-Imamu Shamsuddin Dhahabi kwenye Sira ya A'lam an-Nubala alipokuwa akimzungumza huyo Abu Tahir, kamtaja kwa wasifu mbaya sana, aduullah, amuita kwanza huyu ni adui wa Allah, kisha akataja baadhi ya mambo yake aliyofanya, mwisho akasema la rahimahullah, Allah asimrehemu huyu. Kadhalika habari zao zimetajwa na wanawazuoni wa historia kama vile kina Ibn Khaldun, Ibn Kathir kwenye Al-Bidaya wa Nihaya na wengineo katika wanawazuoni. Tayeb, anasema al-Imam, wabaqiya indahum fatratan min az-zaman, na ikabaki jiwe hilo jiwe jeusi kipindi katika zama. Kipindi katika zama tulisema miaka 22 haliko kwenye Al-Kaaba. Ibn Kathir kwenye Al-Bidaya anasema wa fi sanati 39 wa 300, na katika mwaka wa 339, Ule mwaka ambao walilirejesha jiwe jeusi baada ya kuliiba mwaka 377. Fi hadhihi sanati almubaraka fi Dhulqa'da, katika mwaka huu uliobarikiwa katika mwezi wa Dhulqa'da, rudda alhajar alaswad almakki, lilirejeshwa lile jiwe jeusi la Makka ila makanihi fi lbait, kurejeshwa sehemu yake kwenye Alkaaba. Waqad badala lahum, waqad budila lahum, ay waqad badala lahum, na walipewa Qaramita, aliwapa al-amiru Bajkam at-Turki, huyu ndio alikuwa ni mfalme wa Turki, Bajkam au Bajkam at-Turki, aliwapa 50,000 dinar, dinari 50,000 ili walirejeshe ile jeusi sehemu yake walipoichukua. Falam yafalu, hawakufanya hivyo. Thumma arsaluhu, kisha walipoamua wenyewe wakalirudisha ila Makka, walipoamua wenyewe ndipo waliporudisha Makka bighairi shay'in ala qaud, pasina kitu chochote, ala qaudi, wakiwa wamebeba jiwe hilo juu ya ngamia, ngamia ambaye hajatimiza miaka 6. Qaud anaitwa qaud, ngamia mdogo kuanzia umri wake huo mpaka afikie miaka 6 anaitwa qaud. Wakalibeba juu ya mnyama ngamia qaud. Fawasala fi Dhulqa'da, likafika jiwe hilo katika mji wa Makka mwezi wa Dhulqa'da katika mwaka huu ambao ameutaja mwaka 339 Hijiria, rahimahullahu ta'ala. Anasema Ibn Kathir, walillahi alhamdu wal minna, wa kana muddatu mughayabatihi indahu, na ulikuwa muda ambao walikaa nalo jiwe hilo 22 sana, ni miaka 22. Fafariha almuslimuna lidhalika farahan shadida, wakafurahi Waislamu kwa zama hizo kwa tendo hilo la hawa Alqaramita kulirejesha jiwe jeusi sehemu yake. Walifurahi Waislamu furaha iliyokuwa kubwa. Anasema Imam Alwadii, thumma raddu kisran minhu, kisha wakarejesha kipande katika hilo jiwe jeusi iliyokuwa kubwa, lakini kadri siku zinapokwenda inapungua kwa kila hali ambapo kwamba jiwe hili hupita juu ya hali hizo. Falmakalima laysu bimuslimin, hawa wanaojiita makalima Ismailia si Waislamu, bal hum adaru ala lislam min alyahudi wannasara, bali hawa wana madhara makubwa juu ya Uislamu kuliko madhara ya Mayahudi na Manasara. Wa maa hadha, na pamoja na hili, fahum yanshuruna da'watahum, bado wanaendelea kueneza ulinganizi wao bilkutubi wa bighairiha, kwa kutumia vitabu na vinginevyo, min alighraati almaliya, katika yale mambo ambayo yanawahuri watu ya kimali. Hata innahum, mpaka imefikia wao asbahu fi Najran, wamekuwa katika mji wa Najran. Mji huu wa Najran tumesema huko kusini magharibi mwa mji wa mamlaka al-Arabia Saudia, jirani na mpaka baina ya mamlaka al-Arabia Saudia na Yemen. Mpaka wakawa katika mji wa Najran, yutuna ba'da dhi'at an-nufus min al-yamaniyina tabi'iyya, wanawapa baadhi ya watu ambao wana udhaifu wa kinafsi miongoni mwa wakazi wa Yemen, wanawapa tabi'iyya. Wanawapa nini? Wanawaahidi kuwapa citizenship, methali Kiswahili uraia. Yazumuna annahum yad'unahu, wakidai kwamba wao yad'unahu ila al-iltihaq lis-Saudiya, wataombea ili wapate uraia wa Kisuudi. Na uraia wa Kisuudi ni kitu ambacho kwamba watu wanakitaka na wanakipenda, wanatoa alghali wanafis, hasa watu ambao kwamba katika Waarabu miji yao ni mafukara. Utakuta wengi wa wakazi wa Kiyemen ambao wako Saudia, ima ni wauza maduka au ni walinzi au ni kadha, kwa kuwa nchi yao ni dhaifa na nchi ya Saudia ni nchi ambayo kwamba ina thawa, ina utajiri na mfano masala kama hayo. Kwa hiyo mtu kuahidiwa kwamba utapewa uraia wa Kisuudi kwa wao ni jambo ambalo kwamba wanalipamakikia kwa muda mrefu. Wa fi lwaqi, lakini katika uhalisia, La yad'unahu ila al-iltihaq bis-Saudiya, wala hawawataki hawa wala hawawaombi hawa ili wawape uraia wa Kisuudi, walakin yad'unahu, wanawalingania hawa lililtihaq bilmadhhabi al-ismaili, waungane kwenye madhehebu hii mbaya, madhhabu ya al-Ismailia al-Qurmuti al-Batini, madhhabu ya Qaramita al-Batini, walioficha ukafiri ambao wameficha katika vifua vyao. Kwa hiyo wanatumia kule kuwaambia watu tutakupeni jinsia ya Saudia ili kuwakuta watu waingie kwenye madhhabu yao. Fahum la yuhibbuna Saudia, hawa al-Qaramita al-Ismailia hawaipendi Saudia, wala yuhibbuna ahadan laysa ala madhhabihim al-batil, wala hawampendi yeyote ambaye hayuko kwenye madhehebu yao batili, hawampendi. Na wakionyesha kwamba wana mahaba naye, basi ni katika ule mlango wa takia, katika ule mlango wa takia, ili wawaingize watu kwenye batili. Anasema Sheikh rahimahullah, aqulu hadha an khibratin wa ma'rifatin bihim, ninayasema haya kwa khibra, kwa ujuzi na utaalamu niliokuwa nao, wa maarifati bihim, na kuwajua hawa watu. Sizungumzi kwa kubahatisha, ninazungumza kwa khibra kwamba jambo hili mimi nina khibra nalo, hawa watu wako katika hali hii. Anasema lianni makastu binajrana qadra sanatayn, nimekaa mimi katika mji wa Najran kadri ya miaka miwili. Nimekaa katika mji wa Najran kwa kadri ya miaka miwili. Kwa hiyo hakuna ambaye atanidanganya juu ya masala haya. Dhahabtu dhata lailatin ila ba'd ahli Najran, nilikwenda katika usiku mmoja kuwaendea baadhi ya watu katika mji wa Najran. Fawajadtu kitaban min kutubihim, nikakipata kitabu miongoni mwa vitabu vyao hawa Alqaramita. Wa qara'tu, na nikakisoma. Wa qara'tu fihi, na nikakisoma hicho kitabu ndani yake. Faidha fihi dhalalu lmubin ghafla, mara nikakutana na upotevu wa wazi kabisa ndani ya kitabu hicho. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, katika hii aya ya Suratul Baqara ya 67, Allah anakuamrisheni mumchinje ng'ombe. Qalu, kwenye hicho kitabu wakasema Aisha, ng'ombe aliyekusudiwa kuchinjwa ni Aisha. Anasema Sheikh rahimahullah, wa kullu muslimin yaqra'u al-Qur'an, na kila muislamu ambaye anaisoma Qur'an ya'lam, anajua kwa yakini annaha fi Musa wa qaumi, kwamba aya hiyo imemshukia Musa na watu wake. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhidhuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-ard wala tasqi al-harth musallamatun la shiyata fiha. Qabla aya hii qala innahu yaqul la farid wala bikr awanun bayna dhalik faf'alu ma tu'marun qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma lawnuha qala innahu yaqul innaha baqaratun safra faqi'un lawnuha tasurru an-nadhirin qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya inna al-baqara tashabaha alayna, mpaka mwisho wa al-aya. Kwa hiyo kila mtu anajua kwamba ng'ombe huyu ni yule ng'ombe wa wana wa Israeli aliyewaambia Musa watu wake wamchinje kwa amri ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo leo hii kuambiwa kwamba huyu ng'ombe ni Aisha, kuna alaka gani baina ya Bakara na Aisha? Je, Aisha alikuwepo zama za Bani Israeli? Alikuwepo zama za Musa mpaka waambie wana wa Israeli mchinjeni Aisha? Hilo haliyumkiniki wala haliwezekani. Kituko cha pili ambacho alikikuta al-Imam al-Wadi'i kwenye vitabu vya Al-Qaramita, al-Jibt wa-Taghut. Wakasema al-Jibt wa-Taghut ni Abu Bakar na Umar. Kwenye ile aya, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bihi. Suala hii ambayo imetaja al-jibt wa-taghut, alam tara ila alladhina utu nasiban min al-kitab yu'minuna bil-jibti wat-taghut. Muhammad, hujawaona wale waliopewa sehemu katika maandiko ya Allah, waliopewa vitabu, wanaamini jibti wa taghut, wanamwamini Abu Bakar na Umar. Kwa hiyo Abu Bakar ni jibti. Jibti ni nini? Al-sahir, inshallah.
Ndivyo walivyosema wafasiri wa Qur'an. Taghuti ni nini? Shaitani. Shaitani ni nani? Umar. Kwa hiyo Al-Qaramita wanaitakidi kwamba Abu Bakar na Umar ni wachawi na ni mashaitani. Nakumbuka tulisema ni kundi ambalo limejimega kutoka katika nini? Katika Ushia. Hii ndio itikadi ya Mashia dhidi ya mabwana hawa wawili radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Na ndio maana Mashia wanawaita Abu Bakar na Umar kuwa ni masanamu ya Makureishi, masanamu haya yanayoabudiwa na Makureishi, sanamai Quraish. Na wakasema ipo dua katika Ushia, kuna dua, duau adhimu shani, dua hiyo ina shani ya juu kabisa, ina manzila na daraja ya juu kabisa. Dua imejaa siri kubwa. Ameipokea dua hiyo Abdullah ibn Abbas kutoka kwa Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib kwamba alikuwa Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma akitumia dua hiyo kuisoma kwenye kunuti zake, na alikuwa akiipupia kuisoma mara kwa mara katika vipindi vya usiku anaisoma dua hiyo, na katika vipindi vya mchana akisoma dua hiyo. Na haya wameyataja kwenye vitabu vyao, kama vile yule mtunzi wao, mwana wa wao wa Kishia anaitwa Mamdhur ibn Hussein kwenye kitabu chake Tuhfatu al-Awwam ukurasa wa 422 akasema kwamba hii dua imeafikiana na imeendana na fatawa za wanawazuoni wetu wakubwa ambao ndio marejeo yetu katika Ushia, kama vile Al-Sayyid Muhsin Al-Hakim, Al-Sayyid Abu Qasim Al-Khawli, Al-Sayyid Ruhullah Khomeini, Al-Haji Al-Sayyid Mahmud Al-Husaini Shahawardi Al-Shaharwardi, majina ya Kishia, majina mazito kabisa. Al-Haji Sayyid Muhammad Kadhim, Al-Allama Sayyid Ali Taqi An-Naqwi na wengineo. Hawa ni katika wanazuoni wakubwa. Huenda baadhi yetu hawakuwasikia zaidi hawa wawili, Khomeini, As-Sayyid Ruhullah Al-Khomeini na As-Sayyid Abu Qasim Al-Khawli, katika wanazuoni wao wakubwa wameafiki haya na wameyakubali kwamba hii dua ni dua adhimu, ipo na kweli. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu alikuwa akiomba dua hii usiku na mchana, na akiifanyia dua hii muwadhaba, akiendelea nayo. Inasemaje dua hii ya kuombea laana masanamu mawili ya Makuraishi? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ewe Allah msalie Muhammad na ali zake. Allahumma la'an sanamai Quraish, ewe Allah walani masanamu mawili ya Makuraishi, yalani masanamu mawili ya Makuraishi. Wajibtaihima, na jibti, tunasema aljibti wa taghut, wajibtaihima, na majibti wa Makuraishi, wa taghutaihima, na mataghuti wawili wa Makuraishi, wa ifkaihima, na wazushi wawili wa Makuraishi, wabnataihima, walani na mabinti zao wawili, na nani? Hafsa na nani? Na Aisha. Alladhaini khalafa amrak, wale ambao wamekhalif amri zako, wa ankara wahyak, waliopinga wahyi wako, wajahada in'amak, waliopinga neema zako kumneemesha Ali, wa asa rasulak, waliomuasi mtume wako aliyesema kwamba nikifa mimi basi baada yangu ni wasii niliyemwacha Ali bin Abi Talib. Waqallaba dinak, wakaigeuza dini yako, waharafa kitabak, wakakitengeusha kitabu chako, wakakiharibu kitabu chako, waafala ahkama, wakaziharibu hukumu zako, waabtala faraidha, wakazibatilisha faridha zako ulizozitoa, waalhada fi ayatik, na wakazifanyia ilhadi aya zako, waafsada ibada, na wakawaharibu waja wako. Allahumma la'anhuma, ewe Allah walani wawili hao, wa ansarahuma, na watakaowanusuru wawili hao. Faqad kharraba, kwa hakika faqad akhraba baita nubuwa, wameharibu hao wawili Abubakar na Umar Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waradama baba, na wakaufunga mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikaendelea, Allahumma la'anhum, ewe Allah walani hao, biadadi kulli munkarin atayahu, walani kwa idadi ya kila uovu walioufanya. Kama kuna uovu 200 walani kwa idadi hiyo. Wa haqin akhfayahu, walani kwa kila haki walioificha. Wa mimbarin alawahu, walani kwa idadi ya kila mimbari walioikanyaga hao, walani. Haya, kuna mshangao upi kusema kwamba Al-Qaramita Al-Ismailiya wanaojiita Al-Makarima wanamzungumza vibaya Umar na Umar, wakiwa wao ni kundi la Kishia ambalo limemegeka. Walitofautiana tu, yule wale wakamkubali Musa baada ya kufa Jaafar as-Sadiq, wale wakasema ni Ismail katika watoto wa Jaafar as-Sadiq. Tunaelewana vizuri hapo? Kwa hiyo ni kundi katika kundi la Kishia ambalo limemegeka. Anasema Sheikh rahimahullah, Abu Bakr wa Umar, al-jibt wa taghut, wanamkusudia jibt ni Abu Bakr wa taghut ni Umar. Wa mawaqifuhuma al-mubarakatu fi al-islam, na mawaqif za Abu Bakr na Umar na misimamo yao katika Uislamu, fi asri nubuwa, katika kipindi cha utume, wa ba'dahu, na baada ya kipindi hicho, maarufatun, mawaqifi zao na misimamo yao inajulikana, lada kulli muslimin, mbele ya kila Muislamu, kwamba Abu Bakar sio kitu, Umar sio taghut, na mawqif zao hawa zinajulikana tangu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kila Muislamu. Wa annahuma, na kwamba wawili hao min ahli aljanna, ni miongoni mwa watu wa peponi, kama jaa fi dhalika alahadithu almutakathira, kama zilivyokuja kuwahusu wao hadithi ambazo zimekuwa nyingi kabisa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hadithi hizo ni ile hadithi aliyopokea al-Imam Tirmidhi na al-Imam Abu Dawud na wasiokuwa hao, na akamsahihisha al-Allama al-Albani rahimahullah ta'ala kutoka kwa sahaba Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu anna Rasulullah, kwamba hakika Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam qala, alisikika akisema siku moja, Abu Bakr fil janna, Abu Bakr yuko peponi, wa Umar fil janna, na Umar yuko peponi, wa Uthman fil janna, na Uthman naye yuko peponi, wa Ali fil janna, na Ali yuko peponi, wa Talha fil janna, na Talha yuko peponi, wa Zubair fil janna, na Zubair yuko peponi, wa Abdurrahman ibn Auf fil janna, na Abdurrahman mwana wa Auf yuko peponi, wa Sa'd fil janna, na Sa'd naye yuko peponi, wa Sa'id fil janna, na Sa'id yuko peponi, wa Abu Ubaida ibn al-Jarrah fil janna, na Abu Ubaida ambaye ni Amir ibn al-Jarrah na yeye pia yuko peponi. Wangapi hawa? 10 waliobashiriwa pepo. Kwa hiyo mawqif za hawa zinajulikana kwa kila Muislamu. Bali imekuja hadithi aliyopokea al-Imam Tirmidhi nambari 3805 na ameisahihisha al-Allama al-Albani rahimahullah ta'ala kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, iqtadu billadhaini min ba'di Abi Bakr wa Umar, wafuateni waigeni wawili baada ya kuondoka kwangu, mfuateni Abu Bakar na Umar, waigeni akina Abu Bakar na Umar. Hizi ni mawaqif za hawa mabwana wawili katika sharia yetu. Kadhalika imekuja katika Bukhari, Muhammad ibn al-Hanafiya ni mtoto wa Ali bin Abi Talib, lakini Muhammad huyu mama yake si Fatima, Muhammad ibn Hanafiya alisema siku moja kumwambia Ali, alisema qultu li abi, nilisema kumwambia baba, yani Ali bin Abi Talib, ayu nnasi khairun ba'da rasulillah, ni akina nani miongoni mwa watu ambao ni wabora zaidi baada ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam? Akasema baba yangu Abu Bakr. Ni nani? Ni Abu Bakr. Qultu, nikasema thumma man, kisha nani baada ya Abu Bakr? Qala, akasema thumma Umar, kisha ni Umar. Anasema Muhammad ibn Hanafiya, wa khashitu an yaqula Uthman, nikachelea asija akamtaja Uthman, nikamwahi kumuuliza. Qultu, nikasema thumma anta, kisha wewe. Qala, akasema Ali, ma ana illa rajulun min almuslimin, sikuwa mimi isipokuwa ni mtu miongoni mwa Waislamu. Mahali shahid kamfadhilisha nani? Abu Bakar na Umar kabla yake. Kwa aqida ya Sunna wal Jamaa, watatu wanamweka nani? Uthman, wayurabbiuna bi Ali, wanne wanamweka Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Kadhalika katika hadithi ambazo huonyesha fadhila za hawa ni hadithi ya mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha aliyopokea alimamu Muslim rahimahullahu ta'ala, anasema mama Aisha, qala li Rasulullah, aliniambia mimi mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, fi maradhihi, katika yale maradhi yake yaliyosababisha kifo chake, ud'i li abaka, niitie baba yako, wa ud'i li abaki wa akhaki, niitie baba yako na kaka yako, hata aktuba kitaban, ili niandike kitabu, fa inni akhafu, kwani hakika mimi Muhammad ninachelea, an yatamanna mutamannin, asije akatamani mwenye kutamani ukhalifa, wayaqulu qailun, na akasema msemaji, ana aula, mimi ndiye aula kwa huu ukhalifa kuliko yeyote. Nachelea asije aenda akatokea mtu akayasema hayo, niitie baba yako na kaka yako Abdurrahman. Wayaba Allahu walmu'minuna illa Aba Bakri, amekataa Allah na hawajataka Waislamu zaidi ya Abu Bakr. Hii wanasema baadhi ya ilmu sio dalilu sarihun kwamba Mtume anasema baada ya kufa kwangu Abu Bakar ndiyo khalifa, lakini hii ni ishara kwamba khalifa baada ya Muhammad ni nani? Abu Bakr Siddiq. Kwa kauli yake aliposema wayaba Allahu walmu'minuna illa Aba Bakr, amekataa Allah, hawamtangulizi mwingine Waislamu zaidi ya Abu Bakr. Na hii ni dalili kwamba ametabiri kutakuja kuwa na mzozo. Mzozo gani? Ule mzozo wa Saqifa Bani Saida, kwenye nyumba ya Bani Saida, baada ya kufa kwa Rasuli alayhi salatu wassalam, wakakhtalifiana kweli almuhajiruna wal ansar. Muhajiruna wanasema nahnu al-umara wa antum al-wuzara, sisi ndio maamiri na nyinyi ni mawaziri wasaidizi. Wale wanasema maansari, nahnu al-umara wa antum al-wuzara, bali sisi ndio maamiri, amiri yatoke kwetu, nyinyi ni mawaziri. Sisi ndio watu wenye hii nyumba ya imani, sisi ndio tulionusuru walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim, ndio sisi. Wakakhtalifiana siku tatu mpaka ile siku ya tatu wanaingia kwenye Saqifa wanatoka, wanaingia kwenye Saqifa wanatoka, wanaingia kwenye Saqifa wanatoka. Saqifa ya Bani Saida siku ya tatu Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu anamwambia Umar, anamwambia Abu Bakr, ubsut yadak falubayi'ak, kunjua mkono wako nikupe bai'a. Akakunjua mkono wake Abu Bakr, akatoa bai'a na Umar, wewe ndio khalifa. Wale wote waliokhalifiana zikaondoka khilafu zote pale pale, kila mmoja kaja kumpa bai'a Abu Bakr, kila mmoja kaja kumpa bai'a Abu Bakr. Wayaba Allahu walmu'minuna illa Aba Bakr. Hizi ni nafasi zao hawa masahaba ambao Karamita Wanaojiita al-Makarima, al-Ismailiya, wanamuita al-Jibt, lakini sio wa kwanza, ni aslafuhum katika mashia ar-Rawafid waliomwita Abubakar al-Jibti na Umar wakamwita at-Taghut. Kadhalika hadithi nyingine imepokea Imam Bukhari kutoka kwa sahaba Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu, anasema atat imra'atu nabiyya, alikuja mwanamke mmoja kumjia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa shida yake. Mtume alayhi salatu wassalam faamaraha, akamwamrisha an tarji'a ilayhi, arejee tena kwake mwaka ufuatao, njoo mwakani kwa shida yako hiyo, njoo mwakani insha Allah taala. Yule mama akasema, araaita in jitu wa lam ajidka, unaonaje ya Rasulullah kama nitakuja siku hiyo alafu nikakukosa? Mpokezi wa hadithi anasema kaannaha taqulu almaut, kana kwamba anakusudia unaonaje nikija ukiwa haupo umeshakufa ya Rasulullah. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa tajidini, usiponikuta mimi, fati Aba Bakrin, basi mtu wake Abu Bakar akukafilie. Na nyinginezo katika hadithi, na ziko za Umar hasa, ziko za wawili hawa, ziko za Umar, za Abu Bakar, na haya marejeo yake kwenye vitabu vyake. Kwa hiyo mawaqif za Abu Bakar na Umar katika asri nubuwa na baada ya asri hiyo ni mawaqif maarufa, ni mawaqif ambazo zinajulikana kwa kila Muislamu, na kwamba Abu Bakar na Umar ni katika ahlul janna kama zilivyokuja al-ahadithu al-mutakathira zilizokithiri. Wa hum yaz'umuna liatba'ihim, na wao wanadai kwa wafuasi wao annahum yuhibbuna ahla albayt, kwamba eti wana mapenzi ya kuwapenda ahla albayt. Wama akthara albala alladhi dakhala ala alislam, hivi wingi wa balaa ni wingi kiasi gani? Alladhi dakhala ala alislam, balaa ambalo limeingia kwenye Uislamu bisababi da'wa mahabbati ahli baiti nubuwa, kwa sababu ya madai kama haya ya watu kusema kwamba eti wanawapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam rahimahumullah. Balaa kubwa kiasi gani ambalo limekithiri, kila mmoja anadai kwamba ana mahaba ya ahlul bait, lakini ana madhumuni yake na malengo yake. Karamita wanadai kwamba wana mahaba ya ahlul bait. Miongoni mwa ahlul bait ni watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameingia kwenye ahlul bait kwa aya ya Allah. Inasemaje ile aya? Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifa, kabla aya hii, waman yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi ta'mal salihan yu'tiha, kabla ni baada ya aya hii, inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa, naam, aya hii, inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Hakika si vinginevyo anataka Allah awaondolee ninyi rijis, enyi ahlul bait. Hapa anayuko kwenye khitabu ya kuongea na watu wa Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa iweje watusi watu wa Mtume alayhi salatu wassalam, wakati huo huo unadai kwamba una mahaba ahlul bait? Waongo Mashia, waongo Alkaramita. Min ajli hadhihi turahat, kwa ajili ya upumbavu kama huu na upuuzi. Turahati ni mambo ya kipuuzi, mtu kudai jambo alafu ni muongo katika hilo. Ni wingi wa neno turahat, turahat, wingi turahat, yani tawafihu al-umur, mambo ya kipumbavu, mambo ya kijinga. Min ajli hadhihi turahat, kwa ajili ya turahati kama hizi, wal abatil, na batili kama hizi, wadiayati lkadhiba, na madai ya uongo. Wa min ajli jahli kathiri min almuslimina bidinihim, na kwa ajili ya kutokujua wengi katika Waislamu kuijua dini yao. Hatta laqad asbaha kathirun minhum mutahayyira, mpaka ikafika wakati wengi miongoni mwa Waislamu wakatahayari. Kutahayari kwa lugha ya Kiarabu ni mtu kupigwa na butwaa, hajui aache au afanye.
Huyu ni mutahayyirun kwa lugha ya Kiarabu. Hata Waswahili wanakusudia hilo hilo, umetahayari, yani hujui sasa ufai, yaani umeduaa kwenye jambo ambalo kwamba umekamatwa nalo, hivyo basi ukapata samaki, umetahayari. Naam, anasema wa min ajli jahli kathiri min almuslimina bidinihi, na kwa ajili ya kutokujua wengi katika Waislamu kuijua dini yao, hata laqad asbaha kathirun minhum, mpaka wakapambaukiwa wengi miongoni mwa Waislamu mutahayira, wakiwa wametahayari, hawajui vipi la kufanya. Wanaambiwa hawa wabaya na hawa nao wanasema sisi ni wazuri, sisi tunawapenda Ahlul Bait, wamechanganyikiwa. Kama akhbaruna bidhalik, kama walivyotuhabarisha watu juu ya hilo kwamba watu wamechanganyikiwa. Wa min ajli daayat almal'una, na kwa ajili ya diaya, madai, manhaji. Diaya pia ina maana ya manhaji, mfumo. Wa min ajli daayat almal'una, na kwa ajili ya mifumo mibovu iliyolaaniwa, min ashuyuiyya, kutoka kwa wakomunisti, walbaathia, na wanaojiegemeza kwenye chama cha Hizbul Ba'thi, chama cha Saddam Hussein kinaitwa Hizbul Ba'thi, ambacho ni chama kimeasisiwa katika msingi ya batil. Na Sheikh Al-Imam Al-Wadi'i rahimahullah ta'ala alikuwa akikizungumza sana vibaya hiki chama na wanachama wa chama hiki katika Waarabu kwa ujumla wao, ambao asli ya kuasisiwa chama hiki ni kwamba Waamerika na Warusi wamepanga njama na hujuma dhidi ya Waislamu wa Arabu. Kwa hiyo chama hiki kikaundwa kwa ajili ya kuleta ule umoja wa Waarabu popote walipo, ili wapambane na maadui zao pasina kujali tofauti zao za kimadhehebu wala za kidini wala za kiakida. Wakakusanya humo kila mtu ambaye atakuwa ni mjamaa ishtiraki, wakamwingiza humo almani au ilmani, wakamwingiza humo demokrati, wakachanganya muda wa kuwa wewe ni Mwarabu, basi adui yetu ni Rusia, adui yetu ni Mwamerika. Wakawa na maneno yao machafu kabisa juu ya kuimarisha jambo lao hilo, na walikuwa wakiyataja na mshairi wao alikuwa akiyasema haya maneno mbele ya Saddam Hussein na wengineo. Mfano katika beti zao walikuwa wakisema ambazo ni nembo za umoja wao huo wa batil, la tasal an millati an madhhabi, usiulize mila yangu wala usiulize madhehebu yangu. Hakuna haja ya kuulizana mila wala hakuna haja ya kuulizana madhehebu. Ana ba'thiyun ishtiraki arabi, mimi ni ba'thiyun. Walikuwa wakijitapa na kujifaharisha kwa hilo, ana ba'thiyun ishtiraki arabi, mimi ni ba'thi, mimi ni mtu katika Hizbul Ba'thi, mimi ni mjamaa, mimi ni Mwarabu. Kadhalika katika beti zao wanasema raditu bilba'thi, na kwenye riwaya amantu bilba'thi rabban la sharika lahu, nimeamini Hizbul Ba'th kuwa ndiye Mola hana mshirika. Raditu bilba'thi rabban la sharika lahu, au amantu bilba'thi rabban la sharika lahu, nimemwamini alba'th kwamba ndiye Mola, chama changu hichi cha Hizbul Ba'th ndiye Mola la sharika lahu, hana mshirika. Wa bilurubati dina, na uarabu ndiyo dini yetu. Ma lahu thani, hakuna dini ya pili. Salamun ala kufri yuwahhidu bainana, amani na salamu ya Allah iushukie ukafiri unaotujumuisha. Wa ahlan wa sahlan ba'dahu bijahannam, kisha ahlan wa sahla baada ya haya tuingie kwenye jahannam. Haya maneno ya Hizbul Ba'th, chama cha Saddam Hussein. Saddam Ibn Abbas Ibn Hussein At-Tikriti. Chama chake kilikuwa hiki kinapinga dini, chama cha ilhad, chama cha kufru. Haya ni maneno yao. Warafidha kadhalika, kwa ajili ya diaya za marawafid, diaya na manhaji mbovu zilizolaaniwa za mashia wasufia na masufi. Shiuia anasema katika hamish, afrada laha almuallif rahimahullah muallafan khassa, mtunzi ambaye ni alimamu Alwadii rahimahullah, shiuia amewatengea kitabu maalum chenye unwan Alsuluku Albasira liilhadi shiuiya lkafira, panga kali, panga kali liilhadi shiuiya lkafira, za kukata na kusambaratisha ilhadi za wakomunisti, ilhadi za wakomunisti makafir. Walbaathia, anasema kwenye hamish, انظر مجمل كلامه رحمه الله عليهم وعلى غيرهم من الأحزاب الكفرية في إعلام الأجيال. Rejea kutaka kujua jumla ya maneno yake Sheikh rahimahullah taala akiwazungumzia Hizbul Ba'th kwenye kitabu I'lamu al-Ajyal ukurasa wa 186 mpaka ukurasa wa 205. Warafidha, na marawafid ambao ni mashia, rejea bihadha kulli almarji' almutaqaddim, rejea marejeo hayo ukurasa wa 5 I'lamu al-Ajyal. La bihadha, انظر لهذا كله المرجع المتقدم صفحة 5 تعليق رقم 1. نعم. والصوفية، rejea juu ya maneno ya Sheikh kwa masufi katika kitabu hicho hicho I'lamu al-Ajyal ukurasa wa 139. Allati tunfiru almuslimina an du'at ila Allah, madai yaliyolaaniwa ya mashiuia walbaathia warawafid wasufia, madai ambayo mifumo ambayo tunfiru almuslimin, inawakimbiza Waislamu an du'at ila Allah, wasiwategee masikio wala wasiwasikilize madai wa kweli wanaolingania watu kwa Allah. Kwa sababu hizi raaitu, nimeonelea an ujmia, nikusanye, an ajmaa nubdhatan, nikusanye sehemu, an da'wat ahli sunnati bil Yaman, juu ya da'wa ya ahli sunna hapa Yemen. Raaitu an ajmaa nubdhatan, nimeona nikusanye sehemu, an da'wat ahli sunna, sehemu ya da'wa ya ahli sunna bil Yaman, hapa katika mji wa Yemen. Faaqul, ninasema wabillahi tawfiq. Faslun, huenda hii faslu ameweka huyu aliyekifanyia hiki kitabu tahdhib, waila huenda Sheikh kwenye risala yake asli alisema faaqulu wabillahi tawfiq nu'minu billah. Tumeelewana vizuri hapo. Kwa hiyo hapa amewekea faslu kwa ajili ya kufanyia hiki kitabu tahdhib. Faslun fil imani billahi ta'ala wa bikalamihi. Fasli hii anazungumza shekhe katika masala ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, kadhalika na kuamini maneno yake Allah tabaraka wa taala, kwa sababu haya pia tumepingana na baadhi ya mapote mapotovu. Anasema nu'minu billah, sisi tunamwamini Allah. Anaitangaza da'wa ya Ahlusunna Yemen, na hii si da'wa pekee yake ya Yemen, bali ni da'wa ya Ahlusunna wal Jamaa popote pale walipo. Hii ndio akida yao. Anasema nu'minu billah, tunamwamini Allah, tunamwamini sisi Allah tabaraka wa taala imani ya kweli, wa biasmaihi, kadhalika tunayaamini majina yake, tofauti na wale waliopinga na kumkana Allah kwa majina yake. Wa sifatihi, tunaziamini sifa zake, kinyume na wale ambao wamekana sifa zake katika al-Mu'attila na wengineo, al-Jahmiya na wengineo. Kama waradat fi kitabillah, kama vile zilivyokuja katika kitabu cha Allah Wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na zilizokuja katika sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ghairi tahrifin, pasi na kuzifanyia taharifu. Tunamwamini yeye Allah, tunayaamini majina yake, tunaziamini sifa zake kama zilivyokuja kwenye kitabu chake, kama zilivyokuja kwenye mwenendo na sunna ya mtume wake, pasi na kuzifanyia taharifu, kuzikengeusha maana yake. Mkono wa Allah ukasema ni nguvu, mkono wa Allah ukasema ni neema. Hii ni taharifu. Tunasema mkono ni mkono wa Allah. Wala taawili, wala kuzifanyia taawili, yani taawili fasid, taawili mbovu. Wala tamthili, wala kummithilisha Allah kwa sifa zake hizo. Hatumithilishi kwamba mkono wa Allah ni mithili ya mkono wa fulani, la. Wala tashbihi, wala hatumshabihishi kwamba Allah alivyo uso wake anafanana kabisa na uso wa fulani, la. Hatumfanyii Allah tamthili wala hatumfanyii tashbihi, hatumithilishi wala hatumshabihishi na viumbe wake. Sifa zake hazifanani na sifa za viumbe wake. Wala ta'tili, wala hatumuondolei kabisa sifa zake hizo wala majina yake, na kuziacha kwa kutokuzifanyia kazi wala kuziamini, kama walivyofanya almu'attila, wakasema hana jina wala hana sifa. Mu'attila wakamkania Allah haya yote, wakasema tukisema Allah ana majina na watu wana majina, wanyama wana majina, ng'ombe, bata, mbuzi, kondoo, kifaru, twiga, kadha, tutakuwa tumefananisha Allah. Kwa hiyo hana majina wala hana sifa. Tukisema ana sifa na mtu naye ana sifa, mtu anapanda anashuka, Allah hana sifa. Hawa ni mu'attila. Kwa hiyo hatumfanyii Allah kwenye majina yake wala kwenye sifa zake, si taharifu wala taawilu wala tamthilu wala tashbihu wala ta'tilu. Nu'minu bi anna al-Qur'ana kalam Allah, nu'minu bi anna al-Qur'ana kalam Allah, tunaamini kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah aliyoyatamka, wala hatusemi kwamba Qur'ani ni ibaratun an kalamillah, ni ibara ambayo inazungumzia maneno ya Allah, sio yenyewe maneno ya Allah, ni ibara ya maneno ambayo yanazungumzia maneno ya Allah. Hatusemi hayo, tunasema Qur'ani ni maneno ya Allah aliyoyatamka Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala, na wala hatusemi Qur'ani ni hikaya an kalamillah, ni simulizi inayosimulia maneno ya Allah, kwamba hii Qur'an sio maneno ya Allah bali ni hikaya inayosimulia maneno ya Allah. Hatuyasemi hayo kama wanavyosema watu wa batil, na wamefanya hayo kumkatalia Allah sifa yake ya kuzungumza, ndio lengo lao. Wataka kumkania Allah sifa yake ya kuzungumza. Ukisema ni maneno yake kayazungumza, ina maana kwamba Allah anazungumza. Atazungumzaje Allah ila hali watu wanazungumza, sisimizi wanazungumza? Kwa hiyo ili tumkanie Allah ufanano kwamba hakufanana na chochote, tunasema Qur'ani ni hikaya an kalamillah au ibaratun an kalamillah. Umeelewana vizuri? Tayeb, sisi tunaamini kwamba Qur'an kalamullah, ni maneno ya Allah, ameyatamka, yametoka kwake na kwake yakarejea, hayakuumbwa. Hii ndio aqida yetu Ahlusunnati wal Jamaa, kinyume na wale waliosema makhluq, yameumbwa, katika watu wa bid'a, katika watu wa batil, aljahmia na wanaofuata aljahmia katika aqida hiyo. Faslun fi taamuli ma'a nusus alwahyain, fi taamuli, katika kutaamaliana au kutaamali, ma'a nusus alwahyain, pamoja na nafsi za wahyi mbili, wahi wa Qur'an na wahi wa Sunna. Vipi tutaamali na wahi wa Qur'an? Vipi tutaishi na wahi wa Sunna? Anasema naakhudhu bidhahiri alkitabi wa sunna, jinsi tunavyotaamaliana na aya, jinsi tunavyotaamaliana na hadithi. Naakhudhu bidhahiri alkitabi wa sunna, tutazichukua sisi wahi, tutauchukua sisi wahi wa Qur'an na Sunna kwa dhahiri yake na uwazi wake jinsi ulivyo, wala nuawilu, wala hatutokifanyia taawili hadithi zinazozungumzia sifa za Allah Wala hatutozifanyia taawili aya zinazozungumzia sifa za Allah illa bidalilin yaqtadi at-ta'wilu, illa bidalilin yaqtadi at-ta'wila min alkitabi was-sunnah, isipokuwa kwa dalili itakayopelekea hiyo taawili kukubalika kutoka kwenye kitabu na sunna. Kwa hiyo kama hakuna dalili inayotupa nguvu na uwezo wa kuifanyia sifa fulani taawili, basi sisi hatuifanyii taawili, tutaitafsiri hiyo aya au hiyo hadithi kama vile ilivyokuja, kama alivyosema Ibn Taymiyyah, wa jami'u ayati sifati numirruha haqqan kama naqala at-tiraz al-awwal. Na jami'u ayati sifat, aya zote zilizokuja kwenye Qur'ani, kadhalika ukisikia aya ina maana pia ya hadithi, hadithi zote zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo zinazungumzia sifa za Allah, Ibn Taymiyyah anasema rahimahullah, numirruha, tunazipitisha kama zilivyokuja. Mfano, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, hii ni aya imetaja sifa ya Allah. Kipi kimekuzuilia usimsujudie niliyemuumba kwa mikono yangu miwili? Tunasema Allah ana mikono miwili. Kadhalika qulubu al-ibadi fi isba'ain min asabi' rabbil alamin, nyoyo za waja wote ziko kwenye vidole viwili miongoni mwa vidole vya Allah Mola wa ulimwengu wote. Tunasema kwamba Allah ana vidole vingapi? Hatujui. Kwa Mtume anasema asabi' rabbil alamin. Allah ana nyayo, Allah ana muundi, ana ugoko. Yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud fala yastati'un, ile siku ambayo ataondoa Allah hijab, ataufunua muundi wake, waambiwe watu wausujudie, hawatoweza wale wanafiki. Muundi huo ni sawa na muundi wetu, ugoko huo ni sawa na ugoko wetu. Tunasema sawa, ni ugoko muundi, ni uwepo? Hapana, laisa kamithlihi shay. Vidole kama vyetu hivi vyenye kucha na kadha, la, hatujui. Laisa kamithlihi shay, lakini ana vidole, kwa kuwa alituambia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni Mwarabu, anaongea na Waarabu wanaojua maana ya vidole, lakini vidole hivyo havifanani na vidole vya yeyote. Laisa kamithlihi shay. Na mfano wa hayo yaliyokuja, ana uso, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Je, uso wake ni sawa na uso wetu? La, laisa kamithlihi shay. Ndiyo maana ya tunachukua dhahiri ya aya jinsi ilivyokuja, kadhalika dhahiri ya hadithi jinsi ilivyokuja, wala hatuzifanyii taawili isipokuwa tukipata dalili ambayo inapelekea kukubalika kwa taawili hiyo, na hiyo dalili itoke kwenye kitabu na itoke kwenye sunna. Faslun fi tahdhiri min ba'd al-umur ash-shirkiyya. Faslun, upambanuzi baina yaliyopita na haya mapya. Fi tahdhiri, fasli hii au darasa hili linatahadharisha min baadhi al-umuri ash-shirkiyya, baadhi ya mambo ya kishirikina. Anasema Sheikh Al-Wadi'i rahimahullah ta'ala, na atakidu, tunaitakidi anna nidaa al-amwat wal ahya, ya kwamba kuwaita wafu na waliokuwa hai, kuwaita wafu na waliokuwa hai, wal-isti'anata bihim, na kuomba msaada wafu au hai, fima la yaqdiru alayhi illa Allah, katika yale ambayo hakuna wa kuyaweza isipokuwa Allah, shirkun billahi subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni shirki ya kushirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala, awe mfu amekufa au awe hai.
Muda wa kuwa kwa hilo ulilomuitia na kumwomba hana uwezo nalo ni shirki. Mfano, umekwenda kwa shekhe wako ambaye anazingatiwa kuwa ni alwali, yuko hai, kwa wako ukamwomba, ya wali, ya wali Allah, e wali wa Allah, uko mbele yako, ihdini, ihdini, niongoze, niongoze ila sirati mustaqim, nipe hidayah na tawfiq, niponyeshe maradhi yangu haya ambayo ninaumwa. Ewe wali, kwa makarama aliokuwa nayo, mponye mgonjwa wetu ambaye anatusumbua hospitalini. Ana uwezo wa kumponya? Yuko hai huyu ambaye umemuomba, ana uwezo wa kumponya? Hana uwezo. Awe hai au awe mfu, kuomba na kuomba katika yale ambayo hana uwezo nayo zaidi ya Allah ni shirkun akbar, ni shirki kubwa, yankulu ani milla, inamtoa mtu katika mila yake ya Kiislamu, anakuwa kafirun murtaddun wa in salla wa sama wa hajja wa za'ama annahu muslim. Kadhalika kumuomba maiti, wale masufi wanamuomba Arifai, wanamuomba Rifai, wanamuomba Abul Hasan Ash-Shadili, wanamuomba Abdul Qadir Al-Jailani. Na haya yako wazi kabisa. Hamjawahi kusikia Qadiria wakimuomba Abdul Qadir Jailani kwenye dhikiri zao za batil, wakisema madadi ya Jailani, madadi ya Jailani, aghithna ya Ghauth, tupe msaada ewe Jailani, tupe msaada ewe Jailani, aghithna, tuokoe, ya Ghauth, ewe Mwokozi. Anaomba Abdul Qadir Jailani aliyekufa Baghdad karne ya 6 takriban. Tunamuomba maiti aliyezikwa karne hizi zilizopita. Leo tuko kwenye karne ya 10 na ngapi? 14, sio ya Kiislamu, 1400 karne ya 15, 1438 ni karne ya 15. Unamuomba mtu wa karne hiyo, au kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ni shirki. Ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, huko uliko ninakuomba uniombee kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume hana uwezo nalo hili alayhi salatu wassalam. Shirki. Anasemaje Allah kwenye Qur'an? In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, kama mtawaomba fahamuni kwamba hawa mnaowaomba ambao ni wafu hawasikii maombi yenu yale mnaowaambia. Walau sami'u, na lau ikitokea wamesikia, mastajabu lakum, hawawezi wakakujibuni maombi yenu. Tumejuaje kwamba kumuomba maiti katika lile ambalo hana uwezo nalo, na yote hawana uwezo nayo maiti ni shirki? Tumejuaje kuwa ni shirki? Allah anasema wa yauma alqiyama, na ikifika siku ya Kiyama, yakfuruna bishirkikum, watakwenda kukana ushirikina wenu, kwamba Allah akauita huu ni ushirikina, kumuomba mtu ni ushirikina, na atakwenda kukukana siku ya Kiyama kwa ushirikina huu. Wala yunabbiuka mithlu khabir. Anasema wanaataqid, na tunaitakidi anna alaqidata fi lhuruzi walazaimi annaha tanfau maa Allah au min duni llahi shirkun. Wanaatakidu, na tunaitakidi anna alaqidata fi lhuruzi, ya kwamba itikadi watu kuitakidi mambo ya hirizi, walazaimi, na maazima, annaha tanfau, makaratasi yaliyoandikwa maombi na dua ya kishirikina wakadha wakadha wakadha, azaim, huruz, hirizi. Baada ya wakati hirizi hizo zinaandikwa maneno hayatambulikani wala hayajulikani.
bali huyo aliandika kumwambia soma hawezi. Maazima haya azaim, vinyota, kuandikwa vinyota nyota, kuandikwa herufi B imeelekezwa huku, T ikaelekezwa huku, ikaandikwa jimu, wakatia na maji ya wadudu, kucha kadha kwenye hirizi, ukaambiwa hii itakusaidia. Kwa hiyo kuitakidi kwamba hirizi na maazaim annaha tanfau ma Allah, kwamba haya yananufaisha pamoja na Allah, yanashirikiana na Allah katika kunufaisha. Allah ananufaisha na haya pia yanatusaidia, na kuitakidi hivyo. Au min dunillah, au kwamba haya ndiyo yanayosaidia yenyewe ukimtoa Allah. Hii hirizi imetosha kabisa, azima hii imekutosha kabisa. Wewe ifunge tu nyumbani kwako, itakustiri na itakukinga na mabalaa yote. Iweke hirizi hii kwenye duka lako, itakusaidia, itakukinga na maafa na madhila. Akija mwizi na nia yake kukuibia, hatoliona duka lako. Akija mtu kukuibia nyumbani, hatoliona nyumba yako. Badala yake ataona kuna bahari, mpaka abadilishe nia. Akibadilisha nia kama siendi kuiba tena, ataona nyumba. Hii itakusaidia. Kwa hiyo watu baadhi yao wanaziweka hirizi kwenye magari, wengine wanaweka hirizi kwenye majumba yao, wengine hirizi wanazitundika kwenye miili yao, wanaweka kwenye biashara zao, kwenye mashamba yao, au makaratasi ya maazai, matalasimu na mfano wa kama hayo, kuitakidi kwamba haya yananufaisha pamoja na Allah au yenyewe yananufaisha. Anasema ni shirkun, tunaitakidi kwamba hayo ni mambo ya kishirikina na yanamtoa mtu katika Uislamu. Wa hamluha min ghairi aqida, na kuyabeba, kuyavaa, ukalivaa jihirizi au ya azima pasi na kuitakidi itikadi hii kwamba hii sio kama inanilinda, hii ni tiba, hii ni dawa, ukaitakidi itikadi hiyo pasina kuitakidi kwamba yenyewe ndiyo inayokulinda. Ukasema hii hirizi niliyoivaa ni sawasawa na panado tu, panado, inakuwa ni shirkun asghar, inakuwa ni shirkun asghar, ni shirki ndogo ambayo haikutoi kwenye Uislamu, ila ni njia ya kuelekea kwenye shirkun akbar. Na usipoitakidi pia hivyo kwamba sitakidi kwamba hii ni sawa na panadoli, bali kwa nini umevaa? Nimevaa. Sasa kama hutakidi hivyo, kwa nini umejitundikia? Nimeweka, nimejisikia kama wewe mbona umevaa saa? Inakuwa ni khurafa, upuuzi, ni bid'a. Faslun fil imani birru'yati washafa'a, katika kuamini kuonekana kwa Allah washafa'a, kadhalika tuamini na kuitakidi juu ya maombezi. Anasema nu'minu bi anna almu'minin, tunaamini na tunaitakidi ya kwamba Waislamu sayarauna rabbahum fil akhirati bila kayfin, watamuona Mola wao bila kaifin, bila ya kaifia ambayo inaeleweka kwa sasa kwetu sisi, bila ya kaifia ambayo maaluma lana kwa kipindi hiki hatujui, lakini siku ya Kiyama tutamuonaje Mola wetu tutajua. Wanu'minu bishafaa, na tunaamini kwamba yapo maombezi, wataombewa watu, na maombezi yako ya aina nyingi, maombezi ya mtume kwa mitume na manabii na watu wote kwa ujumla, ambao ni maombezi makuu kuliko maombezi yote, yanaitwa ash-shafaatu al-uzma, maombezi makuu ni ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitume wote na manabii wote watakuwa chini ya bendera ya mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba yeye ndiye ambaye atawaombea watu wote wa mahshar na kumwomba Allah aje kuwahukumu waja wake. Hii ni ash-shafaatu al-uzma, hakuna ambaye ataipata shafaa hii zaidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana anasema Katika ile dua ya baada al-adhan, wab'athhu maqama mahmuda alladhi wa'adtahu, muweke kwenye ile sehemu ambayo ni yenye kuhimidiwa. Atahimidiwa Muhammad huyu na viumbe wote baada ya kumsujudia Allah tabaraka wa taala na kufunuliwa siku hiyo maneno ya kuyasema ya kumtukuza na kumuadhimisha Allah. Kisha Allah akamwambia mtume wake, ya Muhammad irfa, ya Muhammad sal tu'ta washfa' tushaffa, omba utapewa. Atamwomba Allah alipo hukumu wake. Na yako maombezi ya mitume kwa watu wao, yako maombezi hayo. Naam, kadhalika yako maombezi ya malaika kwa waumini, rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabila waqihim adhab al-jahim rabbana waadkhilhum jannat adn allati wa'adtahum. Haya ni maombezi ya malaika kuwaombea waumini. Ewe Allah, wewe wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, umekienea kila kitu kwa huruma zako na kila kitu umekienea kwa ilmu yako, unakijua kila kitu na kila kitu kina rehema zako. Waislamu wao na makafiri wao, wadudu wao na wanyama wao, samaki wao na ndege wao, kila kitu kina rahma zako. Faghfir lilladhina tabu, ewe Mola wetu wasamehe basi wale ambao wametubia, wattabau sabilaka, waliopita njia yako kisawasawa, waqihim adhab aljahim, wakinge na adhabu ya jahannam. Haya ni maombezi ya malaika yapo, na sisi tunaitakidi kwamba maombezi yapo. Tunaitakidi kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaombea waliotenda madhambi makubwa katika Waislamu, waliotenda madhambi makubwa muda wa kuwa wamekufa na imani na tauhidi juu ya Mola wao Allah tabaraka wa taala, Mtume atawaombea kama alivyosema, shafaati li ahli al-kabair min ummati, maombezi yangu yatawapata walioyatenda madhambi makubwa katika umma wangu. Hii usielewe vibaya kwamba wewe ukifa utaombewa. Shafaa ina shuruti zake na taratibu zake, ili uombewe huo umeridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Allah anasema kwenye Qur'an, wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun, na wala hawatamuombea malaika, hawatawaombea isipokuwa wale walioridhiwa na Allah, na huyo anayekuombea awe ameidhinishwa na Allah. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, nani ambaye atamuombea mtu siku ya Kiyama kwa Allah pasina kuidhinishwa na Allah tabaraka wa taala? Kwa hiyo kuna idhni ya muombaji, kadhalika kuna ridhaa, aridhiwe anayeombewa. Haya yote sisi tunayaamini na tunayaitakidi. Baadhi ya watu hawaamini shafaa, wanasema hakuna shafaa. Miongoni mwa hao ni Khawarij wal Jahmiya na wengineo. Wa bikhuruji almuwahhidina min an-nar, na tunaamini kwamba wale waliokufa na tauhid juu ya upweke wa Allah tabaraka wa taala wakaadhibiwa kwenye moto wa Jahannam kwa makosa yao, tunaamini kwamba hawatokaa milele humo, bali watatoka baada ya kutumikia adhabu ya Allah kwa muda aliyotaka yeye Allah tabaraka wa taala, muda wa kuwa wamekufa na punje ya imani, punje ndogo, mithili ya habatu khardal, watatolewa kwenye Jahannam. Na katika hili kuna hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah ataamrisha baada ya shafaa, imebaki shafaa ya Rabbul Alamin. Akasema kwamba malaika wako watoeni kwenye moto wa Jahannam wale ambao wana punje ya imani, watoweni kwenye Jahannam wale ambao wana nusu punje ya imani, watoweni kwenye Jahannam wale ambao hawakutenda kheri hata moja, hawakutenda kheri hata moja, lakini wamekufa juu ya imani, pia watakuja kutolewa. Baadhi ya watu Wanaitakidi kwamba anayetenda dhambi kubwa kafirun, na akiingizwa motoni ni mukhalladun, hatoki humo tena. Sisi tunaitakidi kinyume na hayo. Aqida yetu Ahlusunna wal Jamaa kwamba muwahidun watatolewa kwenye jahannam. Tunaamini kwamba kuna shafaa, tunaamini kwamba Allah ataonekana siku ya Kiyama, na tunaamini kwamba Allah haonekani duniani na wala hakuna aliyemuona Allah duniani. Na hata safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Isra wal Mi'raj haikuthibiti kwamba alimuona Mola wake, na wala malaika ambao wamekurubishwa kwa Allah hawamuoni Allah tabaraka wa taala. Hakuna aliyemuona Allah duniani. Ama akhira watakwenda kumuona Allah tabaraka wa taala kwa ushahidi wa aya nyingi mutawatira na hadithi nyingi zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Ibn Abi Dawud katika Haia, wa qul yatajalla Allahu lilkhalqi jaharatan kama albadru la yakhfa wa rabbuka awdahu. Anasemaje Ibn Taymiyyah? Walmu'minuna yarawna haqqan rabbahum, alafu walmu'minuna yarawna haqqan rabbahum wa ila as-samai bighayri kayfin yanzilu. Na Waislamu watamuona kwa haki kabisa Mola wao. Na Alimamu Ibn Abi Daud anasema wa qul yatajalla Allahu lilkhalqi jahratan, sema ewe Muislamu kwamba Allah atajidhihirisha kwa walimwengu wake, atajidhihirisha kwa viumbe wamuone, watamuona wazi wazi, kama albadru la yakhfa, kama vile mwezi katika usiku wa Lailatul Badri tarehe 15, kila mja na muungwana anauona wazi wazi. Wa rabbuka Allah, na Mola wako ataonekana kwa uwazi zaidi. La tudamuna fi ru'yatihi, hamzongwi na kitu katika kumuona Mola wenu. Na watu watatofautiana katika kumuona Allah tabaraka wa taala. Wako watakaomuona kila wiki, wako watakaomuona baada ya miaka kadhaa, kulingana na imani na matendo ya waja wenyewe na kuzidiana kwao. Allah anasema kwenye Qur'ani kuthibitisha hili, lilladhina ahsanu husna wa ziyada, wale waliofanya ihsani katika matendo yao wakawa wameyafanya kwa ikhlasi ya hali ya juu, watapata husna, watapata pepo, wa ziada, na ziada ya pepo. Ziada ya pepo, na kama tumeambiwa peponi kuna kila kitu, ziada hiyo ni nini zaidi ya kumtazama Allah tabaraka wa taala? Ndio maana jumhur almufassirin, jumhur sahaba watabi'in wanasema ziada an-nadhar ila wajhi llahi al-karim, kutazama uso wa Allah al-karim. Kadhalika wujuhu yawmaidhin nadhiratun ila rabbiha nadhiratun, nyuso siku hiyo ya Kiyama nadhira, zitakuwa na hali ya furaha, walbahja wassurur, ila rabbiha nadhira, zikimtazama Mola wake nyuso hizo. Mola wa nyuso hizo ni nani? Aliyeziumba nyuso hizo ambaye ni Allah. Nyuso zitamtazama Mola wake siku ya Kiyama. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, sivyo hivyo, hakika wao makafiri siku hiyo ya Kiyama kuhusiana na Mola wao watawekewa hijabu, watazibwa wasimuone Mola wao. Alimamu Shafi'i anasema katika hii aya dalilu ala anna almu'minina yarawna rabbahum, kuna dalili kwamba Waislamu watamuona Mola wao. Faslun fi almawqif min almujaddid walmahdi, faslun fi almawqif min almujaddid walmahdi, katika kubainisha mawqif yetu na misimamo yetu min almujaddidi walmahdi, Tunaitakidi nini sisi kuhusiana na almujaddidi, yule ambaye ataletwa na Allah baada ya kupita muda fulani kuja kuwafanyia watu tajdidi ya mambo ya dini yao, kuja kuhuisha yale yaliyokufa katika mambo ya dini. Huyo anaitwa mujaddid. Walmahdi, na vipi tunaitakidi kuhusiana na almahdi anayesubiriwa? Anasema rahimahullah, nantadhiru mujaddidan yujaddidu Allahu bihi hadha din, tunaitakidi nantadhiru mujaddida, tunamsubiri mujaddid yujaddidu Allahu bihi hadha din, ambaye kwa kupitia huyo Allah tabaraka wa taala ataifanyia tajdidi dini hii, ataihuisha dini hii, ataiamsha baada ya kulala dini hii kwa huyo mujaddid. Tunamsubiri mujaddidi huyo ambaye aje kuifanyia dini hii tajdidi kwa amri ya Allah tabaraka wa taala. Lima rawahu Abu Daud, kwa ushahidi wa hadith aliyopokea al-Imam Abu Daud fi sunanihi, katika suna yake, sunan nambari 4291, na amesahihisha al-Allama al-Albani fihi, kadhalika amesahihisha fi silsila al-ahadith as-sahiha nambari 599. Ilman anna al-muallif rahimahullah, kwa kutambua kwamba tunayasema haya kwa kutambua ya kwamba mtunzi huyu ambaye ni al-Imam al-Wadi'i lam yukhrijuhu fi sahih al-Musnad, hakuitoa hadithi hii kwenye sahih al-Musnad, hakuiweka, mimma laysa fi sahihain, katika zile hadithi ambazo haziko kwenye Bukhari na Muslim. Wa huwa min jumlati al-ahadith allati zidtuha ala sahihihi, na hii ni miongoni mwa zile hadithi ambazo nimeizidisha katika sahihi yake as-sahih al-Musnad au al-Jami' as-sahih mimma laysa fi sahihain. Inasemaje hadithi hii? An Abi Huraira, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, an nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha yab'athu li hadhihi al-umma, hakika Allah tabaraka wa taala anautumia umma huu ala ra'si kulli mi'a, ala ra'si kulli mi'ati sana, juu ya miaka 100, kila baada ya miaka 100, man yujaddidu laha dinaha, yule ambaye atakuja kuwahuishia watu dini yao, kama vile al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, yeye alikuwa ni mujaddid rahimahullah. Kadhalika al-Imam al-Wadi'i wanamuita ni mujaddid, mujaddid katika miji ya Yemen, amekuja kuhuisha yaliyokufa. Alifanya kazi ambayo imefanywa zaidi aliyofanya al-Imam Shawkani rahimahullah ta'ala, kama wanavyosema baadhi yao. Wanarju, na tunataraji kipindi hicho, an takuna al-yaqظatu al-islamiyatu mumahadatan lah, tunataraji kipindi hicho muamko wa Uislamu uwe umeshakaa tayari kumsubiri Mahdi al-Muntadhar au al-Mujaddid, kila baada ya miaka 100. Tumeelewana vizuri? Allah anamtuma mtu katika Waislamu ambaye anakuja kuleta tajdidi ya dini, anahuisha yale yaliyouawa katika sunna na yale ambayo kwamba yamesimikwa katika bid'a anasambaratisha, yaliyosimikwa katika shirk anasambaratisha. Afanye kazi aliyokuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuwa ni mujaddid. Na tunataraji kipindi hicho akitokea mujaddid, umma wa Kiislamu au muamko wa umma wa Kiislamu uwe tayari umekaa tayari, umeandaliwa kwa ajili ya kumpokea na wamsaidie katika kazi zake. Kadhalika na atakidu, tunaitakidi dalala man yunkiru ahadith al-Mahdi wad-Dajjal, tunaitakidi upotevu wa yule ambaye atazipinga hadithi zilizokuja kumzungumzia Mahdi wad-Dajjal, kadhalika zile hadithi zilizokuja kumzungumzia Masihu ad-Dajjal. Wako watu wanapinga masala haya, Hakuna Mahdi, hakuna Dajjali. Wanasema Dajjali ni hizi zama tulizokuwa nazo, ndio Dajjali, ama kiumbe aliyeandaliwa kwa ajili ya kuja kuwapoteza watu kadha wa kadha, hayupo. Dajjali ni wa China, Dajjali ni Warusi, Dajjali ni kadha, kama wanavyoweza kiji Mashia na wengine. Tunaitakidi upotevu wa wanaozipinga hadithi zilizokuja kumzungumzia Al-Mahdi al-Muntadhar. Sisi tunaye Ahlu Sunna, kadhalika Mashia wanaye. Wao yuko kwenye mapango huko, yuko pangoni kwenye Sirdaba. Muda fulani ukifika, wanakusanyika sehemu hiyo wakimsubiria, wakiwa na vyakula vyao wanamsubiria toke kimya, wanarudi. Mwaka ukifika mwingine kipindi hicho wanakwenda sehemu hiyo. Kijiji wametaja baadhi ya wanazuoni kwamba kiko baina ya kijiji cha Asikiriti alichozaliwa Saddam Hussein na kijiji gani kingine, baina ya vijiji hivyo kiko sehemu hiyo, wanakwenda hapo wanamsubiri Mahdi. Wanuzula Isa ibn Maryam, na wanaopinga kushuka kwa Isa mwana wa Maryam alayhi salam, kama vile Makadiani Alqadiania, wafuasi wa Ghulam Ahmad Mirza ambaye makao yake makuu ni Uingereza. Angalia ajabu ya balaa, makao makuu ya dola hii ni Uingereza. Kadhalika Ismailia makao yake makuu ni wapi? Uingereza. Kwa nini Uingereza? Kwa nini sio Makkah al-Mukarrama au Madina an-Nabawiyya? Kuna jambo. Walasna nani Mahdi Shia, na tukisema Mahdi hatumkusudii Mahdi wa Mashia, Mahdi wa Rafidha. Walasna nani, na wala hatumkusudii, walasna nani, na wala hatumkusudii Mahdi Rafidha, Mahdi wa Mashia, bal imamun min ahli baiti nubuwa, bali Mahdi ambaye tunamsubiri sisi ni imamu atakayetoka katika nyumba na ukoo na familia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mquraish, na jina lake limeafikiana na jina la Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, na udini wa baba yake umeafikiana na udini wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ataitwa nani? Muhammad ibn Abdullah. Huyu ndiye Mahdi wa Ahlus Sunna wal Jamaa wanayemsubiri. ايش؟ Hamjaelewa nini? Imeruka. Imeruka umelala. Kalala. Umelala. Nuzuli ya Isa tumeisoma. Na anayepinga kushuka kwa Isa ibn Maryam, Rasul alayhi salatu wassalam amebashiri kwamba atakuja Isa ibn Maryam akhiru zaman, atashuka katika mnara mweupe uliopo wapi? Syria, Sham. Atakuja kuungana na Muhammad bin Abdullah huko, atakuja kuvunja misalaba na kuwaua nguruwe, atakuja kuwalipisha wasiokuwa Waislamu aljizya, atakuja kumuua Masihu Dajjal. Walasna nani Mahdi Rafidha, na huyu Mahdi wetu tunayemkusudia hatumkusudii yule Mahdi wa Mashia ambaye yuko kwenye mapango huko, yuko Sirdar, bali imamun, bali Mahdi wetu sisi Ahlu Sunna ni imamu katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Mquraish. Umeelewa? Wa min ahli sunna, na imamu huyo si imamu wa kibida, bali ni imamu wa ahli sunna. Yamlaku al-ardha adlan wa qista, atakuja kuijaza ardhi hii uadilifu na usawa.
Kama muliat dhulman wa jawra, kama ambavyo ardhi hii imejazwa dhulma na ujeuri na kuwadhulumu watu. Tutakuja kuondoa hali ya dhulma. Wa qulna, na tumesema kwamba imamu wetu innahu min ahli sunna, atakuwa ni katika ahli sunna, lianna sabba afadili sahaba laysa min al-adl, kwa sababu kuwatusi wabora wa masahaba si katika uadilifu. Imamu wetu atakuja kuweka uadilifu. Kwa hiyo mashia wanaowatusi masahaba na imamu wao ambaye anawawafiki katika hilo sio imamu huyo. Imamu atakayekuja ni katika ahlu sunna ambaye anawaenzi masahaba na kuwaheshimu na kuwatukuza, sio imamu yule ambaye wenye imamu wao huyo ni watusi wakubwa wa kuwatusi afadhila sahaba, na hilo jambo si uadilifu. Imamu wetu atakuja kuweka adlan wa qista. Alqist wal adl bimaana wahid. Umeelewana? Tayeb. Anasema faslun fi dabiti hubbi sahaba ahli baiti an-nubuwa wa sa'ir ahli sunna. Fasl, katika kidhibiti kipi kinachotudhibiti sisi kuwapenda masahaba ahlul baiti na wengine katika ahlus sunna wal jamaa. Nuhibbu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tunawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanubghidu man takallama fihi, na tunamchukia kila ambaye atawazungumza vibaya, tunamchukia mtu huyo, au Shia au nani au nani. Wanaatakidu anna ta'ana fihim ta'anu fi din, tunaitakidi kwamba kuwatani masahaba na kuwajeruhi heshima zao ni kujeruhi Uislamu, liannahum, kwa sababu wao masahaba hamalatahu ilaina, liannahum hamalatuhu ilaina, naam, kwa sababu wao ndio walioibeba hiyo dini kwetu sisi. Wanuhibbu ahla baiti nubuwa, na tunawapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hubban shar'iyya, mapenzi ya kisharia, wale walioamini katika wao. Tunamwamini Hasan na Hussein na watoto wao, na tunawapenda. Tunampenda Jaafar Sadiq, tunampenda al-Imam al-Baqir. Mapenzi ya kisharia, si mapenzi ya kupituka mipaka. Mapenzi yetu kuwapenda hao, la ghuluwa fihi wala jafaa, hatupituki mipaka wala hatutembei. Nuhibbu ahla alhadith, tunawapenda wanawazuoni wa hadithi, wasaira salafi lumma, na wote katika masalafi wa umma huu min ahli sunna, tunawapenda masalafi katika ahli sunna. Tunampenda Sufyan al-Thawri, tunampenda Sufyan ibn Uyayna, tunampenda Hammad ibn Salama, tunampenda Hammad ibn Zaid, tunampenda al-Imam al-Auza'i, tunampenda Sulaiman bin Mihran al-A'mash, tunampenda Ahmad bin Hanbal, tunampenda Ash-Shafi'i, Abu Hanifa, Malik ibn Anas na wengineo katika salafi umma. Hatuwapendi katika ambao wametutangulia huko wasiokuwa wema. Hatumpendi Al-Farabisi, hatumpendi Jahm bin Safwan, hatumpendi Al-Ja'd bin Dirham, hatumpendi Ibn Duad aliyefanya mnakasha na Ahmad bin Hanbal, hatumpendi nani mwingine, Bishr ibn Riyad ibn Riqi, nani mwingine? Hamwajui mmewatokea man Mu'tasim? Naam, Al-Khalifa aliyemwadhibu Imam Ahmad bin Hanbal. Hatumpendi aliyemua nani Ali bin Abi Talib, anaitwa nani? Abdurrahman bin Muljim Al-Muradi, hatumpendi. Hatumpendi Imran ibn Hittan aliyemsifia Abdurrahman bin Muljim aliyemua Ali, akamsifia akasema kwamba huyu ni mcha Mungu. Ya darbatan min taqi ma arada biha illa liyablugha min dhil arshi ridwana.
Inni adhkuruhu yawman faahsabuhu awfa albariyati inda Allahi mizana. Tunamchukia Imran bin Hittan, hatumpendi. Hatumpendi Yusuf al-Qaradawi, ni wa zamani wa sasa yuko haya tayeb, tuna wa zamani kwanza. Hatumpendi Yusuf Hajjaj bin Yusuf, kuna mkusudia Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi na wengineo. Na kwa sasa Yusuf al-Qaradawi, Hasan al-Turabi, na mwingine Muhammad al-Ghazali, Safar al-Hawali, Salman al-Auda, Ali al-Qarni, na mwingine imekwisha, Mughamisi na wengineo katika watu ambao kwamba munharifun. Na tunawaombea Allah hidayah au awarudishe katika haki. Naam. Nuhibbu ulamaa sunnati al-mu'asirin, tunawapenda wanawazuoni wa sunna wa zama hizi. Sheikh anawapenda masheikh, bali alisema anatamani ikifa ni siku karibu na Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Tunampenda Ibn Baz al-Allama Sheikh al-Islam, tunampenda al-Allama muhaddithu al-asri nani? Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah. Tunampenda Hamid liwai jarh wa ta'dil nani? Rabi' ibn Umair ibn Hadi al-Madkhali hafidhahullah. Tunampenda Muhammad bin Salih al-Uthaymeen hubba au mahaba shar'iyya. Tunampenda nani mwingine? Yahya Ahmad an-Najmi rahimahullah. Tunampenda Abdurrahman Nasir as-Sa'di rahimahullah katika al-mu'asirin. Nani mwingine? Usama bin Laden, Saleh Fawzan, Usama bin Laden la. Tunampenda Sheikh Saleh Fawzan al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, baqiya salaf. Nani mwingine? Saleh al-Luhaydan, Ghudayyan. Mwingine nani? Suleiman al-Ruhaili, Bukhari, al-Hajuri. La la la, ubghidhuhu, tunamwombea hidayah wa tawfiq, tunamwombea Allah amhidi amrejeshe katika haki. Nani mwingine? Raslan Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id Raslan hafidhahu Allah ta'ala, Sheikh wa Masr. Amekwisha. Ruhaili ثالث شمتان سبيل الله Ruhaili. Ubaid al-Jabiri hafidhahu Allah ta'ala. Naam, amekwisha. Kama hawa ni watatu, basi hakuna mashaka. Abdul Muhsin al-Abbad al-Badri hafidhahu Allah, na mtoto wake Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin al-Abbad, baba na mtoto wote wanasomesha katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ile raha iliyoje, unakaa hapo unasomesha, mwanao yuko pale anasomesha, sio shehe umeacha mtoto Idris. Nani mwingine? Kwa hivyo wako wengi hapa Tanzania. Abu al-Fadl al-Qasim hafidhahu Allah ta'ala, Abu Abdul Salam Mujahid hafidhahu Allah ta'ala. Nani mwingine? Abu Ihsan an-Nafi hafidhahu Allah ta'ala, Abu Arqam Abdullah Ali Muhsin hafidhahu Allah ta'ala, Sheikh Nasir Baki rahimahullah ta'ala, Abu Zakaria al-Marwa'i hafidhahu Allah ta'ala, Abu Hashim al-Musawa hafidhahu Allah ta'ala, Abu Allah Hamid Abu al-Khattab hafidhahu Allah ta'ala, Abu Mufaida Sheikh Sembe hafidhahu Allah ta'ala, Abu Ahmad Mafuta hafidhahu Allah ta'ala, hafidhahu Allah ta'ala. Na ndugu zetu wengine ambao alhamdulillah imepatikana islah baina yao Mombasa, Sheikh Nureni, wote wahifadhi na awalinde. Naam, na wengineo ambao kwamba tuwataja, Abu Musa Kiza na wengineo katika wale ambao wanalingania dawa salafia, na hatusemi kwamba wana ukamilifu. Ukamilifu ni wa Allah tabaraka wa taala, na mapungufu kwa kweli mwanadamu kila mmoja na yake, na huzidiana katika hayo. Allah awatengeneze wote na awafanyie Islah katika mambo yao na dawa yao. Wafaqa Allahu aljamii. Tayeb, tuishini hapo insha Allah taala. Tayeb, wanarghabu fil istifadati minhum, na tunapenda tustafidi kutoka kwao. Hii ni tawadhu kutoka kwa Sheikh rahimahullah taala. Haya maneno yanaonyesha tawadhu, kujishusha kwake, kwamba pamoja na ilmu hasila ilmia aliyokuwa nayo bado anatamani achukue na aongeze istifada kutoka kwa hawa. Wanasa lijumudi kathiri minhum, lakini wakati huo huo tunachukia jumudi ya wengi miongoni mwao. Wako ambao wana jumudu lmadhhabi, ule ususuwavu wa kimadhehebu. Baadhi yao wakiambiwa haki haikubali, muda wa kuwa imepishana na kauli ya shekhe wake fulani hataki kuacha. Hii ni jumudi, taasub almadhhabi almaqit. Tumeelewana vizuri kwa baba, mimi ni Hanbali, kwetu Kihanabila jambo hili liko hivi ndio, lakini Mtume anasema sawa, lakini mimi ni Hanbali, ana Hanbali. Hilo tumechukia kutoka kwao. Tufahamana vizuri eh? Kwa wale ambao kwamba watakuwa na jambo kama hilo. Naasaf, sema tuna naasaf, yani haturidhiki, haturidhii. Anataka shekhe kwamba watu wote wawe ni watumwa wa haki, hata kama haki, hata kama jambo wewe unalipenda kwa kuwa ndilo uliloleleka nalo ukakulia nalo, lakini haki kwa kinyume na hilo achana nalo. Sisi ni wateka, wateka wa haki. Itakapokuja haki popote pale ikuteke. Alhikmatu dalatu, alhaqu dalatu almu'min, haki ni kipotewa cha Muislamu, atakapokipata pale pale akichukue, ni chake. Wengine wananasibisha kuwa ni hadithi, lakini haikusihi kuwa ni hadithi. Naam, tutashakeni na hapa insha Allah taala, kuja kuendelea sasa zijazo. Walhamdulillahi rabbil alamin.